Sasa bwana, masuala ya ukatili mara nyingi yamekuwa yakizungumzwa mno, haswa masuala ya ukatili ambayo na udhalilishaji mara nyingi huwa yamekuwa jitokeza zaidi haswa kwenye mitandao ya kijamii.
Mhm. Ndio. Mhm. Ndio.
Umeona eh?
Aha.
Tunajua majumbani mwetu, lakini zaidi imekuwa kwenye mitandao ya kijamii.
Kwenye mitandao ya kijamii.
Unajua ukatili bwana, mtu anaweza akakatiliwa
Ndio.
Mhm.
kupitia mitandao. Kuna watoto sawa, anaweza akadhalilishwa, ni mtoto, ni mtu mzima, umeona kwa wana familia zao
Kabisa. Ndio. Ndio. Eh. Na watu wana familia zao, unakuta mtu anakuongelea vibaya bila kujali kazini kwako unapofanya kazi wataichukuliaje hiyo, nyumbani kwako unapoishi wazazi wako, ndugu jamaa, marafiki watapokea vipi kile ambacho mtu anakiandika kwenye mtandao.
kabisa,
Ndio.
na inakuwa ni changamoto sawa eh.
Mhm.
Sasa bwana, suala hili la ukatili
Eh.
Ehe.
limeibuliwa kule bungeni
Ndio.
Ndio.
na mbunge Nusrati Shabani Hanje, sawa eh?
Ehe. Ndio.
Kuhusiana na masuala ya ukatili pamoja na udhalilishaji, sawa eh?
Mhm.
Mhm.
Kwa namna gani kwamba ameliangazia katika eneo hili hatimaye.
Mm.
Na uzuri leo ni siku ya Alhamisi
Ndio.
Mm.
ambako Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa anajibu maswali ya papo kwa
Kwa papo.
Papo.
papo bungeni, sawa eh?
Eh, ndio.
Sasa katika hili Mheshimiwa Majaliwa amesema serikali imesema kwamba itachukua hatua kali kwa wote wanaotumia mitandao kufanya ukatili na udhalilishaji ili iwe mfano kwa wengine wenye tabia kama hiyo.
Mhm. Ndio. Eh, safi.
Yani watu wasichukulie poa tu kwamba bwana mimi nikifanya kwa sababu ni akaunti yangu chochote.
Unaweza nikamwambia mtu chochote kwa wakati yoyote kabisa.
Unajua mwingine anahisi kwamba ule ni utawala wake, kumbe
Mm. Nakwambia peji yangu, simu yangu, bando langu.
Bando langu. Eh.
lakini kumbuka kuna sheria na taratibu zake unatumia, lakini zipo, sawa eh?
Usinipangie. Eh, ndio. Ehe.
Basi andika vitu usimdhalilishe mtu.
Mtu mwingine
Sasa mwingine anaona
Eh.
kabisa.
kudhalilisha kwake ndo sawa.
Mm.
Hapana, unamtesa kihisia.
Yani anaona kwamba yani wewe unavyoteseka kwake yeye ndiye anafanyaje?
Mm.
Akijua unajisikiaje?
Anapata. Nakumbuka kuna mwingine kupitia hapo hapo ndo anapata kiasi cha fedha.
Eh. Mm.
Sasa hivi mitandao inalipa.
Viewers wakiongezeka wakiangalia.
Eh, lakini sasa hapo pia basi kama ni swala ni hivyo basi ina maana hata sisi kama jamii tuna yaendeleza haya kwa sababu labda ndo kitu ambacho tunapenda, kwa sababu siwezi kufanya biashara isiyokuwa na wateja. Ushaelewa?
Jamaa wanafanya kwa sababu watu wanapenda.
Eh, kwa sababu watu wanapenda, ndio maana watu wengine wanafanya ili kujiingizia Mm.
Ila nashukuru Mungu kuna watu ambao wakiwa hawapendi wakishitaki hatua zinachukuliwa na kile kitu kinaondolewa kwenye mtandao.
Eh. Ehe. Mambo yanaondolewa.
Iwe video iwe picha wanaondoa.
Ehe, ehe. Kuna
Na sisi tunaona vitu vingapi mtu anazushiwa hata kifo.
mm. Ndio.
Mtu anazushiwa jambo la ajabu. Unaweza ukaingia mtandaoni ukaona hata picha.
Eh. Eh.
Ya, ukasema imekuwaje tena?
Unakutana na habari kwamba umekufa. Yaani unakisoma kifo chako.
Yaani wakati mwingine yani mpaka unajiuliza kwamba huyu anajiamini nini?
Eh. Eh.
Wakati taratibu sheria zipo.
Zipo.
Eh.
Kuna nani yupo, kuna kitu gani? Lakini mtu kashajiona kwamba inawezekana kila kitu kikakaa sawa.
Mm.
Lakini kumbe kumdhalilisha mwenzako yani ni jambo ambalo kiukweli sio jema, kwa sababu ana watu ambao wako nyuma.
Mhm. Unamuondolea utu wake.
Kifano umezusha kifo, watu wanapata taharuki kweli kweli, kwamba wengine wanakufa
Ndio. Unaweza ukaua. Mwingine anapata mshtuko anakufa. Eh?
Mara wengine hawatembelei kwenye mitandao, lakini
mshtuko tu,
Kabisa.
aliona mtu anafahamu, abu, nasikia umeona eh?
Eh, unapigia simu namba.
Kuna taarifa hii unaona, lakini unaanza
Eh, unampigia sasa mkewe au mumewe, pole, pole ya nini? Msiba, si unasikia jamaa kafa.
si ndio? Maana
We, mtu anaanguka.
kwa sababu mwingine hana cha kuhoji tena kwamba ilikuwaje na nini, mtu anaanguka hapo kwamba inawezekana sijampata kwenye simu siku mbili tatu, kumbe inakuwa shughuli.
Eh. Ndio.
una connect dot
Mm.
Sasa serikali imesema
dots.
Aha.
itaendelea kuimarisha udhibiti kwa wale wote wanaotumia mitandao vibaya, ikiwa ni pamoja na kuweka sheria za kuwabana wanaotumia vibaya mifumo hii ya TEHAMA.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo Mheshimiwa Majaliwa bwana amezungumza kule bungeni.
Ndio. Sawa.
Tumsikilize kwanza Mheshimiwa Majaliwa, lakini tutakuja pia kuweza kufahamu kwa kina.
Mm.
Tutazungumza na mtaalam. Kuna mtaalam tumezungumza naye kuhusiana na masuala ya usalama mitandaoni, tutazungumza naye hapa. Kwa hiyo atatufahamisha.
Kabisa. Mhm.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kutokana na matumizi na maendeleo makubwa ya kiteknolojia duniani, watoto wetu wamekuwa wakiingia kwenye mitandao na wakitumia vifaa vya kielektroniki kwa ajili ya kujifunza masuala ya TEHAMA na masuala mengine kujipa maarifa katika masomo yao. Na tunafahamu wanapoingia katika mitandao wanakutana na mambo mengi ambayo yanaweza kupelekea mmomonyoko wa maadili na udhalilishaji wa watoto mitandaoni. Tangu mwaka 2014 Umoja wa Mataifa ulielekeza dunia kuweka mikakati madhubuti ya kuwalinda watoto dhidi ya ukatili wa mitandao. Na nchi nyingi zimeadapt, zimeweka sera.
Madhubuti na sheria madhubuti za ulinzi wa watoto mitandaoni. Sasa nchi yetu imekuwa ikiendesha kampeni zisizo rasmi za ulinzi wa watoto mitandaoni. Naomba kufahamu serikali imejipangaje kuhakikisha inatengeneza mazingira bora ya kisera na ya kisheria kuhakikisha kwamba online child protection inapewa nguvu.
Mifumo hii imekuja ikiwa na faida, lakini pia kuna changamoto zake. Changamoto zilizopo ni miongoni mwa hayo uliyoeleza kwamba jamii, baadhi yetu tunatumia vibaya matumizi ya tehama, matumizi ya mifumo hii ya kielektroniki vibaya kwa kukashifu, kutumia mitandao, kudhalilisha watu wakiwemo watoto na wanawake. Lakini pia hata juzi tulipokuwa tunapitisha mswada wetu hapa wa vyama vya siasa, tumelizungumza hili na tumeliwekea mbano kidogo wale ambao watatumia vibaya mitandao kwa ajili ya kudhalilisha kwenye eneo la siasa. Sasa huu ni mkakati ambao serikali pia tumekubaliana na tumesaini mikataba na kimataifa kukabiliana na unyanyasaji, vitendo vya kikatili kwa watoto na wanawake. Na sisi kama serikali tumeweka utaratibu wetu kupitia wizara yetu ya maendeleo ya jamii, jinsia, watoto, ili kukabiliana na wale wote wanaotumia vibaya mifumo hii kwa kudhalilisha watoto, wanawake na makundi mengine mengine. Na utaratibu ambao tumeufanya huku tukiwa tunapeleka pia kwenye mtaala wetu wa elimu kufundisha kutoka shule za msingi, sekondari, vyuo mbalimbali mpaka elimu ya juu. Elimu hii ya matumizi ya kielektroniki tumeweka pia na sheria zinazowabana hawa wote wanaotumia vibaya mitandao hii. Kwa hiyo serikali itaendelea kuhakikishia Watanzania kwamba tuendelee kuimarisha udhibiti wa wale wote ambao wanatumia vibaya mitandao hii, na tutachukua hatua kali dhidi ya wale wote ambao watatumia vibaya matumizi haya ya tehama kwa ajili kwa kudhalilisha na ukatili mwingine wa aina yote ile kwao, ili itoe mafundisho kwa wengine ambao wanaweza kuungana nao kwenye matumizi mabaya haya. Kwa hiyo niendelee kuhakikishia kwamba matumizi ya tehama tuendelee kuhamasisha matumizi yake, lakini hamasa hii ni kwa matumizi sahihi na sio vinginevyo. Asante.
Mhm.
Sawa.
Nasikika vizuri
Tumesikia hatua lazima zichukuliwe ili bwana kila mmoja ajue kwamba bwana ukitumia mtandao
Mheshimiwa.
Ehe.
usije ukaona kwamba bwana ni kijiji chako au ni sehemu yako tu.
Mhm. Na kubwa kabisa, na kubwa ambalo amelizungumza hapo ni kwamba wamesaini mikataba ya kimataifa.
Huu mtandao kwa watu wengi tunaona bwana.
Kwa hivyo usijione labda uko sehemu gani au sehemu gani, mikataba hiyo ya kimataifa inakubana. Ni kama vile tu kufanya uhalifu Kenya, Tanzania kwa kimbilia Kenya au Malawi, ujue kwamba kuna Interpol atakukamata.
Interpol. Na tukumbuke kwamba leo tarehe 8 Februari
Ndio.
Mhm.
ni siku ya mtandao salama duniani.
Duniani safi.
Kwa ndio
Kwa hiyo
Ehe.
maana yote haya yanatamkwa ili
inaeleweka.
Mm.
kukumbushana tu kwa wale ambao wanatumia vibaya mitandao.
Mitandao kabisa.
Sawa. Sasa katika hili la ukatili na udhalilishaji hasa kwenye
Ehe. Mm.
Ndio.
mitandao ya kijamii tumeweza kuzungumza pia na Bwana Yusuph Kileo, huyu ni mtaalamu wa usalama mtandaoni.
Ndio.
Yeye anatueleza kwa kina kabisa.
Mhm.
Kutokana na wimbi la watoto kuwa kwenye mitandao kama mlivyojadili vizuri, sisi kitaalam huwa tunashauri mambo makubwa kama matano kwa wazazi, walezi na wale waangalizi wa watoto ili kuhakikisha watoto hao wanalindwa kwenye mitandao. Mambo haya matano, la kwanza ni kuhakikisha kwamba mzazi na mlezi na yule anayemwangalia mtoto ni vizuri ama ni wajibu ama ni lazima aweze kufahamu mambo ama athari mbalimbali zinazopatikana kwenye mitandao. Athari hizo ni pamoja na kama vile swala la mambo ya udhalilishaji katika mitandao tunaita cyberbullying. Kuna masuala yale ya watoto kuitishwa vitu ambavyo si vizuri mitandaoni kama picha zao za utupu, tunaita online exploitation na extortion. Lakini vile vile kuna masuala ya kukutana na vyanzo ama maudhui ambayo si rafiki kwa watoto mitandaoni, ambayo anaweza kuwaletea shida baadaye wanapotumia hiyo mitandao. Lakini kwenye mitandao hii tumekutana na taarifa nyingi za kuogofya, zenye kutisha, ambazo si nzuri kwa watoto wetu, na nyingine ni za kuzusha na mambo kama hayo. Lakini kwenye mitandao kuna masuala haya ya utapeli, ambapo watoto ni wanaweza wakawa wahanga zaidi kutokana na uelewa wao kuwa mdogo. Unakuta mtoto anaweza kutapeliwa kirahisi na kifaa hicho cha kielektroniki anachokitumia ama mtandao ambao yuko, na matokeo yake anaingia kwenye matatizo mbalimbali anapokuwa kwenye mitandao. Takwimu zinaonyesha wazi masuala haya yalivyo na athari kubwa kwenye upande huo.
Lakini swala la pili ambalo tunashauri wazazi, walezi na waangalizi wa mtoto ni kuhakikisha kwamba wanalinda vifaa vya elektroniki vya watoto wao na kuhakikisha wanawalinda watoto wao wanapokuwa katika mitandao. Hapa ni pamoja na kuhakikisha watoto wao wanakuwa na nywila madhubuti ama kuweka vile vifaa vya mfano, mzazi una kifaa chako ambapo una share na mtoto, basi kuhakikisha kwamba umekiwekea nywila madhubuti ili hata mtoto anapotaka kutumia kile kifaa lazima apate ruhusa kutoka kwa wewe mmiliki wa kifaa kile, na uwe na ukaribu naye wakati anatumia kifaa hicho. Lakini sanjari na hiyo, vifaa vya mitandao yake na vifaa vya kwao binafsi ambavyo labda wazazi wamewanunulia, basi kuhakikisha kwamba vina nywila ili watu wasiweze kudukua na kufanya mambo ambayo si mazuri katika vifaa hivyo ama akaunti hizo za watoto. Lakini la pili ambalo tunasisitiza kwenye eneo hili hili ni kwamba kuhakikisha kwamba kuna vitu tunaita private settings ambavyo vinawekwa mahususi kwa ajili ya watoto. Private settings za watoto zinapelekea mtoto asifikiwe ama asifikie maudhui ambayo yanaweza yakamwathiri yeye kama mtoto. Na hii ni pamoja na kule matumizi ya kitu tunaita parental controls. Software maalumu ambazo zinafanya maudhui ambayo hayaendani na mtoto kutomfikia mtoto pale mtoto anapotumia kifaa cha elektroniki. Lakini pamoja na mengine kama hayo ni kuhakikisha kwamba tunatoa zile location ili watoto wasio wanakuwa monitored mahali walipo, na matokeo yake taarifa hizo kutumika ndivyo sivyo.
Mmeona jamani, tutumie vizuri mitandao.
Kabisa.
Huyo ni Bwana Yusuph Kileo ambaye ni mtaalam wa usalama mtandaoni.
Mitandao hasa kwa watoto bwana. Ndio.
Kwa hiyo anazungumza, unajua mambo yanazungumzwa mara nyingi, lakini wakati mwingine tunapita kule hatusikilizi hatunini, lakini wataalamu hao wanatuambia namna, yani unajua ukiwasikiliza ni vizuri zaidi, kwa sababu wakati mwingine unapita kwenye zile njia vizuri, unajua hapa bwana si salama, hapa ni salama.
Ehe. Mm. Mm. Hapa ni salama. Na watu wengi unajua, kwa sababu tuna pesa, unaenda dukani unanunua simu, na sasa hivi simu ziko kwa bei ndogo tu.
Bei ndogo tu.
Unanunua simu, kujiingia kwenye mitandao ni bure tu, bando lako na nini. Kwa hiyo unakuta watu wanatumia bila kujua, bila kuwa na elimu ya utumiaji. Sasa tuna mtu kuamua kuendesha bodaboda au kuendesha gari leo kwa sababu kajifunza kaendesha. Ndio hivyo hivyo kwenye simu, lakini tukae tukijua kwamba huyu bwana alikuwa akiongea hapa ni kama kusema askari wa kwenye mtandao.
Yeye ni mtaalam.
Yaani kwenye mitandao pia kuna polisi, yani kuna wanausalama ambao kazi ya kama ilivyo huku kwenye maisha ya kawaida kwamba ukivunja sheria kuna barabarani kuna traffic, huku sijui mitaani kuna polisi wa kawaida, hata kwenye mitandao huko kuna watu ambao wanalinda usalama wa watumiaji wa mitandao.
Wanaangalia wanaovunja sheria. Wapo.
Na ujue hawa wataalamu wa mitandao,
Sawa.
Ndio.
usalama mitandaoni, mara nyingi wamekuwa hata elimu wanatoa.
Mm.
Yaani wengine unakuta wana peji zao kabisa, wanatoa kabisa na elimu namna kutumia mitandao na nini na nini, lakini sisi tukiwasikiliza kama hivi, unaona utasikiliza kidogo linakuingia afu baadaye lina, lakini kumbe wanatupisha sehemu ambayo ni nzuri,
Mhm. Elimu jinsi ya kutumia. Ehe. Eh, naam.
Na mlishaona sasa hivi unakuta wazazi wanafungua hata akaunti za watoto wao, wanaposti picha.
Mm. Eh, wanaposti picha.
Kuna nyingine picha ambazo kiukweli huyo mtoto hata akikuwa mkubwa, mtu mzima,
sio nzuri.
Ehe.
anasema mama ndo kweli kanidhalilisha hivi jamani.
Ndio kweli ulikuwa unanifanya hivi. Eh, kabisa.
Kiukweli
Na yeye anaona
Kabisa.
iko hivyo.
sawa, yeye anaona sawa, yani kwake sawa, lakini kumbe yule mtoto, unajua
Eh, unakuta
Unamdhalilisha.
yule mtoto naye ana faragha yake, kwamba huyu mtoto akifika wakati na yeye akaamua kufungua ni yeye sasa,
eh, unakuta yuko
Yeye mwenyewe.
lakini sio wewe uanze huku.
nje na beseni la maji, mtoto wake ana nguo, anamwagia maji, anamuogesha hadharani.
Ndio.
Sasa vipi?
Unajua mimi nadhani kuweka kipengele kwamba ikifikia umekuwa kuwa
Sasa
Unamshtaki.
mzazi wako umshtaki kwamba wewe kwa nini uliweka huko
wazazi wanashtaki.
Eh, kabisa.
Wengine wanashtaki, wazazi wanashtaki akikuwa.
Ya wazazi wala sio wamepitiliza. Kuna mtu aliwahi kuwashtaki wazazi wake kwamba mimi sikuomba mnizae hivi.
Mimi sikuomba mambo.
Tena masikini. Kwa vitu vipo.
Ehe.